Naam, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya Amka na BBC leo Jumatano tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, asubuhi hii hapa tuanzie kule nchini Israeli ambapo tunaambiwa kwamba Israeli imefanya mashambulizi katika ukanda wa Gaza na kuua watu 8. Mashambulizi hayo yanafuatia siku moja tu baada ya Israeli kuamuru kuondoka hivi karibuni kwa raia wa Palestina. Wanajeshi wa Israeli walifanya mashambulizi siku ya jana huko kusini mwa ukanda wa Gaza, huku maafisa wa afya wa Palestina wamesema watu wasiopungua 8 wameuawa. Mashambulizi hayo ni pamoja na mashambulizi ya mabomu siku moja tu baada ya Israeli kuamuru kuondoka hivi karibuni kwa raia wa Palestina. Jeshi la Israeli limesema jana kuwa limefanya mashambulizi ya anga usiku kucha na usiku wa kuamkia leo hii katika eneo la Khan Yunis ambako wanamgambo wamerusha roketi 20 kuelekea katika makazi ya walowezi wa Israeli. Mashambulizi zaidi ya anga ya Israeli yalilenga mji wa kusini mwa Rafah wakati wanajeshi wa ardhini wa Israeli wakifanya operesheni dhidi ya Hamasi katikati mwa Gaza. Stephen Dujarric, msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio, amewaambia waandishi wa habari siku ya jana kwamba amri ya Israeli ya kuondoa kwa wakazi huko Khan Yunis inaonyesha hakuna sehemu salama huko Gaza na kwamba juhudi zaidi zinahitajika kufanywa ili kuwalinda raia wa nchi hiyo. Hayo yanaendelea kule nchini Palestina pamoja na Gaza. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende kule Venezuela ambapo tunaambia kwanza vikwazo dhidi ya Venezuela. Maduro ametangaza kuanzisha tena mazungumzo pamoja na Washington. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro ametangaza kuanza tena mazungumzo na Marekani licha ya vikwazo vya Washington dhidi ya sekta ya mafuta na chini ya mwezi mmoja kabla ya uchaguzi wa urais wa tarehe 28 Julai. Siku ya Jumatano ijayo, mazungumzo pamoja na Marekani yataanza tena ili kuheshimu makubaliano yaliyotiwa saini nchini Qatar na kurejesha masharti ya mazungumzo kwa heshima bila ya kudanganywa, Nicolas Maduro amesema kwenye televisheni. Rais amebaini kwamba Washington ilikuwa ni chanzo cha pendekezo hili la kuanza tena mazungumzo na kwamba Caracas alichagua kukubali baada ya kufikiria kwa miezi miwili. Tutajadiliana, tutafuata makubaliano mapya ili kila kitu kiheshimiwe, kile anakwambia kilichotiwa saini nchini Katari mnamo mwezi Septemba. Alipohojiwa na shirika la habari la AFP, wizara ya mambo ya nje ya Marekani imekataa kutoa maoni yoyote. Wakati wa mazungumzo haya walikubaliana juu ya kubadilishana wafungwa. Washington ilimwachia Alexis Saab aliyeshutumiwa kuwa ni mshirika wa karibu wa Bwana Maduro baada ya kuachiliwa kwa wafungwa 28. Wa Marekani 10 na Venezuela 18 walikuwa wamefungwa nchini Venezuela. Kwa kubadilishana wafungwa, Marekani imepunguza vikwazo vya mafuta vilivyowekewa nchi hiyo tangu mwaka wa 2019 katika jaribio la kumuondoa Rais Maduro madarakani ambaye haikumtambua kuchaguliwa kwake tena mwaka wa 2018. Washington kisha iliweka vikwazo tena mwezi Aprili baada ya kuamua kuwa serikali ya Venezuela haikumruhusu kiongozi mkuu wa upinzani Maria Corina kugombea katika uchaguzi wa urais. Siku ya Jumatatu, Bwana Maduro alisema kwamba alitaka mazungumzo pamoja na maelewano, mustakabali wa mahusiano yetu, mabadiliko chini ya mamlaka kamili ya uhuru. Serikali ya Venezuela itawakilishwa na spika wa bunge pamoja na gavana katika jimbo la Miranda kaskazini mwa nchi hiyo. Mpenzi mtazamaji, tukitoka huko tunaambiwa kwamba Uturuki imeanza pia upatanishi kutuliza mvutano kati ya Ethiopia pamoja na Somalia. Mabalozi wa wizara ya mambo ya nje wa nchi hizo mbili wamekutana siku ya jana Ankara katika mvutano kati ya Addis Ababa pamoja na Mogadishu umekuwa ni mkubwa tangu kutiwa saini mwanzoni mwa mwaka huu mkataba wa maelewano kati ya Ethiopia pamoja na maeneo yaliyojitenga ya Somaliland. Hii ina Lenga ni kuipa Ethiopia ukodishaji wa kambi ya kijeshi ya majini kwa miaka 50, na hivyo Ethiopia ilitambua kidemokrasia eneo hilo kama ni taifa huru, kitendo kinachozingatiwa na Somalia kama ni uchokozi. Rais wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud hata hivyo ametangaza kuwa hakuna mazungumzo yatakayowezekana bila ya kuondolewa kwa makubaliano hayo. Kwa mkutano huu unaonekana ni kurejea maoni yake yaliyotoa mwezi Februari mwaka huu. Mkuu wa nchi tayari alichukua hatua wiki iliyopita kuelekea mazungumzo yanayowezekana kwa kuipatia Ethiopia ufikiaji wa Bahari Nyekundu, lakini kwa kufuata masharti ya biashara yaliyowekwa na nchi hiyo. Maelewano. Baada ya mvutano mkali mwezi Aprili, Somalia ilimrudisha balozi wa Ethiopia mjini Addis Ababa kabla ya kuitaka nchi hiyo iondoe wanajeshi wake waliotumwa na misheni dhidi ya magaidi wa Al-Shababu kwenye ardhi yake. Mazungumzo hayo yanaanza chini ya uongozi wa Ankara, yani Uturuki, mshirika mkuu wa kiuchumi, tayari mshirika wa karibu wa Somalia, anakusudia kupanua ushawishi wake katika kanda hiyo. Mapema mwaka huu nchi hiyo iliamrisha uhusiano wake na Mogadishu kwa kutia saini makubaliano ya kibiashara ya kuchimba mafuta pamoja na gesi katika pwani ya Somalia, lakini pia makubaliano muhimu ya ulinzi ikiwa ni pamoja na misaada ya kutetea ufuo wake wa kujenga upya vikosi vyake vya majini. Tukitoka katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, tena tukaangalia ambayo inaendelea kule Chadi, ambapo tunaambia kwamba waasi 70 wameuawa katika operesheni ya kijeshi katika eneo la Ziwa Chadi. Wanasema nchini Chadi waasi 70 wameuawa kwenye operesheni ya ardhini, angani pamoja na nchi kavu iliyofanywa na wanajeshi katika eneo la Ziwa Chadi, ambapo kumekuwa na makabiliano makali kati ya wanajihadi pamoja na wanamgambo wa majeshi ya kikanda. Wanasema kwamba msemaji katika jeshi hilo la pamoja Kanali Abubakari kutoka katika nchi ya Chadi amesema operation hiyo imekuwa ikifanyika katika eneo la Ziwa Chadi katika maeneo ya nchi za Nigeria pamoja na Niger katika eneo la ziwa hilo. Kikosi hicho kimekuwa kikipambana na makundi ya kijihadi kuanzia mwaka 1994 na operesheni ya hivi karibuni imefanyika baada ya shambulio la kujitoa mhanga lililotekelezwa na kundi la Boko Haram kutokea katika mji wa Gova kaskazini mwa Nigeria na kusababisha vifo vya watu 30. Wiki kadhaa zilizopita, jeshi la Nigeria limeendeleza mashambulio ya anga kulenga kambi za wanajihadi na kuishia kuwaua wavuvi katika eneo hilo la Ziwa Chadi na kuwashutumu kwa kukataa kuwapa taarifa kuhusu maadui hao. Eneo la Ziwa Chadi limepakana na nchi za Nigeria, Niger, Cameroon pamoja na Chadi yenyewe, ambapo makundi kama Boko Haram pamoja na Islamic State kwenye eneo la Afrika Magharibi wamekuwa wakitatiza usalama kwa miaka mingi sasa. Tukitoka huko twende Sudani. Sudani tunaambiwa kwamba WFP imesema kwamba watu wasiojulikana wamevamia msafara wake na kupora. Nchini Sudani, shirika la mpango wa chakula duniani WFP limesema kuwa watu wasiojulikana wamevamia msafara wake siku ya jana uliopita na kupora shehena ya misaada ya chakula iliyokusudiwa kuwasaidia maelfu ya raia katika eneo la Darfur. Kupitia ukurasa wa X, mratibu wa misaada nchini Sudani Clement Mkweta amesema kwamba na amelaani kabisa kusikitishwa na tukio hilo, wakati WFP nayo ikizitaka mamlaka kuhakikisha wahusika wanawajibishwa. Aidha, WFP pia imesisitiza umuhimu wa mamlaka katika nchi hiyo kuhakikisha njia salama ya kufikisha misaada kwa raia inahitajika. Wanasema tukio hilo la uporaji linakuja wakati huu hali ya kibinadamu ikiripotiwa kuendelea kuwa mbaya zaidi kutokana na vita vinavyoendelea kati ya jeshi pamoja na wapiganaji wa RSF na kuiweka taifa hilo kwenye hatari ya kukumbwa na njaa kali. Kwa mujibu wa takwimu, zaidi ya nusu ya raia wa Sudani ambao ni sawa na watu milioni 26 wako katika hatari ya kukumbwa na kiwango cha juu kabisa cha njaa. Katika hatua nyingine, mashirika ya Umoja wa Mataifa yameendelea kutoa wito wa kufadhili zaidi kushughulikia hali mbaya ya kibinadamu nchini humo. Aidha, ripoti hiyo imesema kwamba uporaji umefanyika wakati wanakimbizana na muda kuepusha balaa la njaa Sudani, na kwamba kuwaibia walengwa chakula ni jambo la kusikitisha sana.
Na mpenzi mtazamaji, nchini Tanzania tunaambiwa kwamba jeshi la polisi limemkamata msanii anayedaiwa kuchoma picha ya Rais Samia Suluhu Hassan. Msanii wa sanaa ya uchoraji Shadrack Chaula mwenye umri wa miaka 24 amejikuta akiingia matatani baada ya kujirekodi video fupi akitoa maneno makali dhidi ya Rais Samia Suluhu Hassan na kisha kuchoma picha ya kiongozi huyo mkuu wa nchi. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga ameliambia shirika la habari la BBC kuwa mtuhumiwa huyo ametenda kosa hilo Juni 30 katika kijiji cha Ntokela kilichopo katika wilaya ya Rungwe mkoa wa Mbeya. Mtuhumiwa ni msanii wa sanaa za uchoraji katika kijiji cha Nkolela kata ya Ndato katika wilaya ya Rungwe. Alitenda kosa hilo la kuchoma picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan, kitendo ambacho ni kinyume cha taratibu za nchi na fedheha kubwa. Kamanda amesema wamechukua hatua hiyo baada ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera kuona video hiyo mitandaoni na kutoa maelekezo kwa jeshi la polisi kuhakikisha mtuhumiwa huyo anakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Baada ya kusambaa kwa kipande kifupi cha video kikimwonyesha mtuhumiwa huyo akitoa maneno makali dhidi ya rais na kuchoma picha yake, tulianza kufuatilia na kumkamata.